Wizara ya Maji imefanya kazi kubwa hasa katika eneo hili la jiji la Arusha. Tuna mradi mkubwa wa bilioni 520 kubwa. Mradi huu umekamilika. Kubwa tu wa mkurugenzi wetu mtendaji na timu nzima ni kuhakikisha kwamba tuna maji mengi yafike katika kila maeneo ambapo wapo watu. Na eneo lingine ambalo tumelitolea maelekezo hasa kuimarisha eneo la utoaji wa huduma. Mamlaka zetu za maji lazima ziongeze nguvu katika utoaji wa huduma za kwa mfano, mtu anataka kuunganishiwa maji, sio miezi miwili, miezi mitatu, ndani ya siku 7 mwananchi ameunganishiwa maji. Ili appreciate kazi ambayo imefanyika na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mm.
Eneo lingine ni upotevu wa maji.
Mm.
Itakuwa si busara, si vema kuona maji yanapotea lakini mwananchi hana maji.
Hana maji.
Kwa hiyo hili ni eneo ambalo lazima kuwe na task force maalum ambayo litalifuatilia na litasimamia hasa swala la upotevu wa maji. Lakini hili liendane sambamba kabisa na eneo la bili za maji.
Mm.
Ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, lakini na mwananchi naye ana wajibu wa kulipia bili za maji.
Mm.
Lakini Wizara ya Maji inasimamia swala la bili zisiwe bambikizi.
Mm.
Na lazima wizara tukubali kubadilika kwamba teknolojia zitumike kufanya mageuzi ndani ya sekta ya maji.
Sekta ya maji.
Kwa hiyo hatuna sababu leo mpaka msoma mita aende akasome mita, wakati mwingine anaweza akafika asifike akakadiria.
Mm.
Kwa hiyo twende kwenye prepaid meter, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tulishafanya study.
Mm.
Kwa hiyo ni vema tukaenda sasa, lakini twende kwa utaratibu mzuri ambao hautoleta manunguniko ambayo hayana ulazima. Lakini imani yangu naamini kabisa uelekeo huyu wa prepaid meter ndio mwarobaini hasa wa maeneo haya ya bili za maji.
Mm. Na juzi nilifarijika sana kumuona Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi akiendelea kutambua umahiri wako na utumishi wako ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sekta au Wizara ya Maji. Lugha nyepesi ambayo haiwezi kuwa ngumu mwananchi kuelewa ni kwamba wewe unapenda kazi unayoifanya na unaifanya kazi unayoipenda. Na sisi wananchi na viongozi wenzako tunanufaika na utumishi wako, na nikutie moyo tu kwamba usichoke. Nimeona nikiwa mwenezi ulivyokuwa mstari wa mbele kuipigania ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kote tulikopita katika mikoa 23 wananchi walithamini sana simu na majibu uliyoyatoa, kwa sababu waliamini matokeo yanafanana na ahadi ulizozitoa. Kwa hiyo katika jukumu hili ulilonalo na ambalo mimi nimepewa kipande cha Arusha, ni mkoa wenye population sio kubwa sana, hawazidi watu milioni 3, lakini una wageni wengi sana. Na Arusha ni mkoa ambao wageni wanaokuja wanatoa taswira ya Tanzania tukoje kupitia mkoa wetu, sababu ndio mkoa unaoongoza kuingiza pesa ya kigeni kutokana na watalii walivyo wengi. Na sekta ya maji ni sekta muhimu sana, maanake kule walikotoka hawana changamoto za maji, wakija hapa wanatarajia tusiwe na changamoto ya maji. Lakini pia wananchi waliochagua CCM nao wanatarajia kwamba maji isiwe sehemu ya changamoto. Kwa lugha nyingine kwamba tuwe ugenini, tuwe nyumbani, sisi mechi lazima tushinde. Na chini ya wizara yako na usimamizi wako mkubwa, na hakika ya kwamba Arusha itapata maji ya kutosha, na kama ulivyowaasa wakurugenzi wetu hawa waweza wa vijijini au wa mjini, na bahati nzuri mama yangu kipenzi hapo, mwenyekiti wetu wa bodi, tuwe timu moja kukusaidia kuhakikisha kwamba kero ya maji Arusha inakuwa historia, ubambikiziaji wa bili mkoa wa Arusha unakuwa historia, upatikanaji wa maji safi na salama unakuwa historia. Maana kwamba sasa watu wa Arusha waishi maisha ya kwamba sio tena tatizo upatikanaji wa maji, sio tena tatizo swala la bili, sio tena tatizo Na usalama na maji. Na wewe sina shaka hata kidogo, na mimi nitakuwa bega kwa bega na timu yako hapa kuhakikisha kwamba chochote kinachohusu wizara yako tunasapotiana, tunashikana mkono ili ile ndoto ulionayo ambayo wewe unatafasiri ndoto kubwa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia iweze kutimia na hatimaye wananchi wa Arusha wakiulizwa miongoni mwa kero, maji siwe moja ya kero yao, yaani isahaulike kabisa. Na kwa sababu ni mji wetu wa kitalii na kama ulivyosema Karatu, hata hiyo Monduli yenyewe kupata mradi wa bilioni 20 huu ulioko hapa Arusha jiji unabeba mpaka Arusha DC, unabeba mpaka Arumeru, bilioni karibia 500 na kitu. Kwa hiyo yote haya ni mapenzi mema ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu na nyinyi mawaziri wetu kuhakikisha kwamba huduma zimezidi kuboreka na kuongezeka kwa kasi kubwa zaidi. Kwa hiyo ushirikiano mkubwa na tuwa surprise watu. Kama kuna watu wanasema vijana hawa sasa wakiaminiwa, sisi tuwaonyesha kwamba hata kama tukipewa kijiji bado matokeo mazuri yatapatikana. Mama, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Karibu sana.
Asante sana mkuu wangu.
Najua unakimbia Monduli.
Tuna bwawa lile la Nanja ndio chanzo kikuu wanachokitegemea zaidi ya kata 6.
Ndio. Ndio.